Niseme la mwisho, niseme la mwisho. Hata kupitia tendo la ndoa huwa agano linaimarishwa. Chunga sana mtu ambaye mlishashiriki tendo la ndoa miaka ya zamani, mkapoteana, kila mtu akatafuta njia yake, baadaye anakulazimisha sana, ujue anataka achaji simu, ila kwa ujinga wako wewe unahisi umekumbukwa. Jamani, amenimisi, nilimwambia ukiniacha utarudi, mimi siachagui hii, mimi mbena kabisa, sio mbena issue. Kuna mambo fulani nataka wachaji rohoni, maana kupitia tendo la ndoa ndio agano huwa yanaimarishwa. Ndio maana maisha yako sasa yanakuwa hayana movement, hayana hatua, hayana spidi. Kwa nini? Kuna mambo ulimwengu wa rohoni umeyaharibu. Wakikushindwa mwilini, anakuja kwenye ndoto. Mnanielewa? Lakini Wasukuma na kufundisha polepole ili uelewe. Ukikataa mwilini, ukaonyesha msimamo, hutaki, anakuja kwenye ndoto. Anakuja kwenye ndoto sasa, anatumia njia kila namna, unaota uko naye, akiona pia utamshinda, anavaa sura, anagundua wewe huwa unapenda kuangalia movie za Waturuki. Osman, ni Osman Bey, Ottoman. Asanteni waangaliaji. Ukiwaangalia wale hutaki tena kina Edwin. Hao kina Edwin hao watu wa Tabora, Kigoma mwishoni mwishoni hao hamna mazao ya mwishoni mwishoni. Nataka kama Ottoman ana miraba minne. Yule unayemwangalia anakutokea kwenye ndoto Ottoman sasa. Kwa sababu nisikize nakwambia rohoni kulikuwa kuna ujanja, kwa sababu wewe tamaa yako ni wa Ottoman. Kwenye ndoto akija huwezi kumkataa. Ukiamka, nimeota kabisa Ottoman. Sijui nifyeke lakini Ottoman. Angekuwa angalau basi hata na nini ningemfyeka. Lakini Ottoman sio Ottoman, ni ile ile Masudi. Limejigeuza tu. Kwa hiyo sasa usiite ndoto, mnanielewa? Lakini hayo umeyaona rohoni. Kuna mambo yametandika rohoni. Ukiamka usiyapuuze. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hivi unajua sasa hivi tunaota sana mpaka visivyo na maana. Mke wangu alininunulia shati nzuri sana jana. Mume wangu nataka upendeze. Nikamwambia na maana nimeacha kupendeza au? Alivyoniletea kabla sijalifungua usiku wa leo nikaota halinitoshi. Ila nikamnyamazia nisije kumdisappoint. Nimeota halinitoshi. Alivyolichokonoa asubuhi nikamwambia sikiliza, kabla hujanivalisha nimeota halinitoshi. Sasa nivalishe. Kuvaa kabla za kei. Akasema sasa maana yake kulikuwa kuna maana gani mpaka kuota? Yaani sasa hivi tunaota hata visivyo na maana. Mungu amefungua macho kutuonyeshea hata vile pia ukimwambia mtu ujue ni halisia, usipuuze. Unanielewa? Unanielewa? Lakini nikupe ushuhuda wa mwisho. Siku moja alikuwa anampeleka mtoto wetu kliniki kwenye chanjo, akaota chanjo hamna. Akaamka asubuhi, kufika tu pale chanjo haipo. Alishaambiwa usiku kwamba chanjo hamna. Kuna wakati mwingine kumbe kuna maelekezo hata unaona sio ya maana tunapewa, tusisumbuke. Je, umeota sasa wewe unakufa, unazikwa. Ukiamka asubuhi, yani ndoto mbaya sana. Nitamtafuta mchungaji Jumapili. Ndoto haijakwambia tarehe, ndoto haijakwambia ni lini. Ukiamka ishughulikie. Hebu sema amen. Na acha kuwaza ni ndoto, macho yako yameona. Kuna kifo kimezungumziwa kwenye ile lugha ya kifo kinachoandaliwa, wewe kwako unaona kama ni ndoto. Ndio maana kuna mtu akikaa hivi sebuleni, ghafla tu kausingizi kanampitia, anaota kitu kikubwa, akiamka Unaona, ukishaona kile kitu, funga TV kama ni TV zime, omba, piga, haijalishi kuna mazingira gani, haijalishi utaeleweka utaeleweka, omba, ondosha kile kibaya. Baada ya pale mambo yameisha. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nakusanya ndoto mbaya zote zinazokuja kinyume na mimi kwa damu ya Yesu, kuleta maagano, kuleta vifungo, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafunga kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpige Yesu makofi, haleluya. Ndoto zingine zina mafumbo mno, ila kwenye kila mafumbo unajua hii ni mbaya, hii ni nzuri. Basi wewe jua mambo haya. Nataka usimame, tufanye kwanza example kufuta kila ndoto mbaya ulizoziota. Nitaingia kwenye tafsiri baadhi ya ndoto ambazo itakuwa ni a certain lesson nzuri sana. Hebu nyosha mikono yako mbele za Bwana. Naomba kila mtu usimame. Berakapasherohoteriamanda. Hakuna mtu utapata mabaya Mungu asikuonye. Narudia tena. Hebu sema amen. Nyosha mikono juu. Hakuna taraka inayokuja bila maonyo. Hakuna kifo kinachokuja bila taarifa. Hakuna kufunga biashara kwa ghafla kunakokuja bila taarifa, ila tu ulipuuzia. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, nimeongea na wewe muda mrefu, lakini sikuielewa sauti yako. Nimeipuuza sauti yako, sikuielewa sauti yako, na kwa sababu hiyo.